Haleluya, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana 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 kwa pendo na wema wake na fadhili zake sana juu ya maisha yetu. Namshukuru Mungu sana hata kwa siku hizi chache na huu muda mchache ambao bado tumepata fursa ya kuendelea kusogea magotini pa Mungu sana. Lakini kwa uchache na dakika chache sana nilitamani nizungumze jambo moja kwamba kwa wale ambao wanatufuatilia sana, inawezekana mtakao mnafahamu kwamba mume wangu ambaye ni mchungaji Alex wa Kikosi Kazi cha Injili hapa Songea alikamatwa siku za hivi karibuni kwa sababu ya kukemea ushoga. Na alipokamatwa kesi yake ikatolewa hapa ikapelekwa Dar, na alipofika Dar alipata mzamana na sasa yupo nje kwa mdhamana hapo Dar es Salaam, japo sisi tupo Songea kwa sasa. Na alipata mzamana lakini akawa amezuiliwa asitoke nje ya Dar, na sasa yupo anasubiria kesi ipelekwe mahakamani. Lakini kuna jambo ambalo lilinifanya nije nizungumze tena mbele ya umati au watu ambao mnaweza kunisikiliza. Kuna watu au baadhi ya watu wameibuka kuwa na huruma ya kishetani au ya kipepo ndani yao. Wameibuka kuwa na huruma ya kishetani au ya kipepo ndani yao. Kwa sababu wakati wa giza kama hili unaona anainuka Mpentekoste mmoja au anainuka mtu ambaye unajua anamwabudu Mungu, anaingiwa na huruma ya kishetani, anaanza kusema, ona sasa mume wako ameshikwa kwa sababu ya kukosa hekima, mume wako ameshikwa. Sasa ona ameshikwa mume wako, wewe utaishije? Watoto itakuwaje? Mtu wa Mungu, kwani nikwambie, kwa nini ujue kwanza nimezungumza unakuwa una huruma ya kishetani au huruma ya kipepo? Nimezungumza hivyo nikiwa na maana hii. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita roho yangu haina furaha naye. Sasa mimi kitu ambacho kinanisikitisha kwa watu wengi, mmeingiwa na huruma ya kipepo ya kishetani kwa lugha ya kusema kwamba ona sasa mume wako ameshikwa, utaishije? Ona sasa mume wako ameshikwa. Watu wengi waume zao wakishikwa, wakirudi wanakuta wake zao wameolewa au wake zao wana watoto wengine. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, yawezekana uliona hawa hawakushika wokovu. Lakini mimi nataka nikuambie, mimi sitoweza kukuteteleka kwa namna yoyote, hata kama mume wangu atafungwa au hatafungwa. Kwani mpaka hapa namshukuru Mungu sana kwa elimu za Kikosi Kazi zilivyoweza kunisaidia kujaza moyo wangu uwe shupavu. Kwa sababu wakati kama huu mtu wa Mungu kabisa kabisa au mtu yeyote hawezi kuwaza jambo la kipumbavu namna hiyo. Lakini kwa nini wewe unawaza jambo la kipumbavu kwamba mume wake hayupo, ataishije? Ataishije sasa? Atakuwa amekoma kwa sababu ya amekosa hekima. Jua kilicho ndani yako ni pepo la zinaa linakutesa, au mawazo yako yamewaza zinaa tu, ndio maana unawaza mambo kama hayo. Lakini tunasoma katika Zaburi 37 ule mstari wa 25. Takusomea hapo ili uweze kuelewa kwamba mimi siwezi kuteteleka kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, hata kama mume wangu atafungwa au hatafungwa, sitoweza kuteteleka kwa namna yoyote yoyote. Narudia tena, yoyote. Iwe kwa watoto wangu, jua wataishi vizuri kama walivyoishi baba yao alivyokuwa, au zaidi ya baba yao, hata kama atafungwa. Jua hilo na nakuhakikishia hivyo. Sasa tusome ile Zaburi 37 mstari 25, inasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Huyo ni anaongea Daudi. Alikuwa kijana na sasa mzee, hajawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukihangaika kuomba chakula. Kinachotufanya tusiyumbe yumbe wakati wa ugumu kama huu, jua ni maisha ya haki. Na mimi nina hakika na ninaamini mume wangu anaishi maisha ya haki. Nami pia nimekuwa, yani kupitia yeye pia nimejifunza mambo mengi ili nami niweze kuishi maisha haki. Kwa hiyo hata ujasiri ambao unauona tunakuletea kwako sio maigizo, mtu wa Mungu, bali maisha ya haki yakishaingia ndani yanajaza ujasiri ndani yako. Sasa kuna wengine wanajiuliza, watu wengi wanaongeaga hivyo lakini wanashindwa. Ngoja nikusomee tena maandiko katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Yaani ujasiri tuliokuwa nao au niliokuwa nao, hata kama mume wangu anapitia vita kama hii, sisi wenyewe tunapitia katika vita kama hii, ujasiri niliokuwa nao, Biblia inasema na huu ndio ujasiri tuliokuwa nao au niliokuwa nao, tukiomba sawasawa na mapenzi yake. Narudia tena, tukiomba sawasawa na mapenzi yake Mungu atatusikia. Sasa ujasiri wetu upo katika maisha ya haki, na maisha ya haki hayo yanapatikana katika ibada ambazo tunazifanya. Kwa hiyo mimi siwezi kutikisika au kurudi nyuma kwa namna yoyote. Hata kama wewe utanionea huruma, lakini usionee huruma ya kishetani ya kuwaza kwamba utaishi kwa ugumu, mume wako hayupo, kwa nini uliolewa na mtu mwenye ndoto kubwa, ona sasa amekupata hapo. Mtu wa Mungu, mimi sijuti, yani sijuti. Hata haya yanatupata, ninajiona nina heri sana, kwa sababu nimejikuta moyo wangu umeimarishwa sana kuona kwamba maisha ya imani au mtu mwenye haki anawindwa sana. Mtu mwenye haki anawindwa na kutafutwa zaidi ya jambazi. Kwa hiyo mimi moyo wangu ujasiri nilokuwa nao, nitaishi na Mungu kwa namna yoyote, kwa ugumu wowote, lakini sitoweza kutikisika kwa namna yoyote. Lakini usije ukanionea huruma ya kishetani ambayo unanionea. Kwa sababu hata kama unanionea huruma, rudi tu kujiuliza swali, unajikuta unanionea huruma kwamba Alex atamwacha mke wake mdogo, watoto wake wadogo, lakini unaishia kunionea huruma hapo tu, huna ufumbuzi. Kwa hiyo kukosa ufumbuzi ambako umekosa wewe, acha kunionea huruma hiyo. Hata kunionea huruma hiyo kwamba mke wake mdogo sana atamwacha mdogo, watoto wake wadogo. Hapana, mtu wa Mungu. Zaidi mimi ninachokiomba, pambana sana na wewe uishi maisha ya haki. Pambana sana roho ya utu na haki iingie ndani yako. Pambana sana katika hayo. Na ukiamua kuishi maisha ya haki, ujasiri unaozungumza utakuwa ndani yako. Utakuwa ndani yako. Mimi hapo mwanzo nilikuwa muoga sana sana sana. Nilikuwa siwezi hata kuongea mbele za mtu hivi, nimwangalie nimkazie macho, nilikuwa siwezi kwa sababu ya maisha ya dhambi. Lakini Biblia inasema mtu akiamini, akiokoka, akiamua kuokoka, anakufanyika kuwa kiumbe kipya. Napozungumza kuokoka, sizungumzii wokovu wa magumashi. Nazungumzia wokovu wa kupata elimu sahihi na kukombolewa kifikra. Ukikombolewa kifikra, hutokubali kuishi maisha ya utumwa au kudharaulika. Mtu wa Mungu, mimi ni mwanamke. Biblia inasema mwanamke ni jeshi kubwa. Mimi ni mwanamke, lakini mimi nimekubali mimi ni jeshi kubwa. Kupitia mafundisho niliyopata, kupitia ibada ninazozifanya, mimi naamini nitaweza kwa ugumu wowote, kwa dhiki yoyote, kwa shida yoyote, mimi naamini nitaweza. Kwani mpaka hapa penyewe tunaendelea hivi tunavyoendelea, asilimia kubwa ni Mungu mwenyewe. Sasa huruma ya kishetani ambayo wanadamu wengi mnayo haiwezi kumwokoa mtu, haiwezi kumsaidia mtu. Wengi mmekuwa na huruma ya kishetani ya kuwaza tu zinaa, kwamba anamwacha mke wake mdogo. Yaani huruma yenu ni ya kishetani. Sasa mimi usinionee huruma ya kishetani, bali tafuta sana wewe kuishi katika haki. Na muombe Mungu sana akufumbue ufahamu ili uamue kuishi maisha ya haki. Neema ya Yesu Kristo izidi kuwa pamoja nawe sana sana sana. Amen.